Bila shaka mmoja kati ya watu ambao watakuwa na furaha sana ndani ya klabu ya Simba hivi sasa ni Onyango pamoja na John Raphael Bocco ambao mpaka hivi sasa walionekana kutokupata nafasi chini ya kocha Zoran Maki ambaye hivi sasa tunafahamu taarifa ni rasmi hivi sasa kwamba ameondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya makubaliano ya pande zote mbili kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na Zoran Maki kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, wengi wakijiuliza vipi kuhusiana na mzungu. Nafahamu kwamba Jejovic mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ni chaguo la kocha Zoran Maki. Sasa tayari amekwisha ondoka, vipi kuhusiana na nafasi yake? Lakini tutakuja kufahamu hapo baadaye. Maoni yamekuwa ni mengi sana. Haji Manara pia ameweza kutoa mtazamo wake, ameweza kuandika na bado I told you, kila wiki mtafukuzana hadi mtakapompata mchawi wenu sahihi. Hau ni kafara tu, jini mnalo ndani kwenu hadi na watafuna, ole wenu muondoe mzungu wetu. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Haji Manara. Tuambie pia kuhusiana na mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kuna taarifa hivi sasa zinaendelea kwamba Zoran ataelekea pale nchini Misri, ndio sababu kuu ambayo imemuondoa pengine, lakini kwa mujibu wa taarifa ya Wekundu wa Msimbazi ni makubaliano ya pande zote mbili, lakini kuna taarifa za chini kwa chini kwamba Zoran amepata dili nono kutoka ndani ya klabu ya soka za pale nchini Misri na ataondoka kuelekea pale nchini Misri kwenda kusaini mkataba mpya, na hivyo ndivyo ilivyo, na imekuwa ni kama desturi hivi sasa kwa makocha wanaoondoka Simba Sports Club. Hakuna kocha ambaye ameondoka Simba Sports Club na akakosa ajira nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo pengine Zoran atakwenda kupata kibarua kipya. Tupe mtazamo wako kuhusiana na Zoran, kiwango chake kwa mechi chache ambazo ulimuona nazo. Je, alistahili kupewa nafasi ama vipi? Hakikisha unaandika hapo. Hii ni AKO TV.